Uhali gani msikilizaji mpendwa, popote pale ulipo, nikukaribishe sana katika mwendelezo wa ushuhuda mkubwa kabisa, ushuhuda unaojulikana kama miaka 990 katika ufalme wa giza. Ni simulizi ya kweli ya mwinjilisti Olufumikayo Adebayo kutoka nchini Nigeria. Umetafsiriwa kutoka kwenye lugha ya Kiingereza kuja kwenye lugha ya Kiswahili naye Emmanuel Mikaeli. Nami ninayekusimulia jina langu naitwa Jacktan Msafiri. Napatikana YouTube, Instagram na Facebook kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Na hii ni sehemu ya 4. Karibu tuendelee. Lazima ujioneshe umekubaliwa na Mungu katika utakatifu wote, mwili, nafsi na roho yako. Mwili ukiuvalisha machukizo, ukijidanganya kuwa Mungu haangalii mwili, ujue unajidanganya. Ujue unaliharibu hekalu la Mungu ambalo linatakiwa liwe takatifu. Mungu amesema atakuharibu. Basi tangu siku hiyo Mungu akawaambia wana wa Israeli wasivae tena vitu vyovyote vya uzuri katika miili yao. Kila alipotaka kuwajia na kusafiri nao, alipoona vitu vya kujipamba miongoni mwao, alichukizwa sana. Pengine unaweza kuwa hapo ulipo unasema haya yote unayosema ni story tu, mpaka utakaponionyesha ambapo Mungu aliwaamuru wana wa Israeli wasitumie vitu vya uzuri. Nataka sasa ninukuu maandiko kwa ajili yako. Hebu nenda katika kitabu cha Kutoka 33 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kama Biblia iko mbali, wacha nikusaidie. Bwana akanena na Musa, haya ondokeni mkatoke hapa, wewe na hao watu uliowaleta wakwe kutoka nchi ya Misri, waende nchi ile niliyowaapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitamfukuza mbele yako Mkanaani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waifikie nchi imiminikayo maziwa na asali. Kwa maana mimi nitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu, kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri, ili nijue nitakalowatenda. Basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vyote vya uzuri tangu mlima wa Horebu na mbele. Mwisho wa kunukuu. Hebu fikiria, Mungu anawaita watu wenye shingo ngumu. Bila shaka hiyo inamaanisha alikuwa akiwaonya mara kadhaa juu ya jambo fulani, lakini hawakusikia. Katika utamaduni wa jamii ya Wayahudi, lilipotokea jambo baya la majonzi, walitoa nguo zao za kawaida wakavaa nguo zisizo na hadhi yoyote, lakini pia walinyoa vichwa vyao na hata kutia majivu vichwani mwao kama alama ya huzuni na kuomboleza. Lakini katika hili suala, jambo la kwanza tunaloona wanafanya kabla ya kuomboleza, kwanza wanavua vyombo vyao vya uzuri. Kwa nini? Hilo ndiyo chukizo lililo kati yao ambalo lilimfanya Mungu asipendezwe nao. Najua kuna wanathiolojia, wahubiri na wasomi wengine wa Biblia ambao wanaweza kutafsiri kwa tafsiri zao ili tu kutetea matakwa yao binafsi na hivyo kupindisha ukweli, lakini kwa hakika hilo andiko linazungumzia mapambo na vitu vya urembo kuwa ni haramu. Kwa hiyo usiruhusu mtu alibadili neno la Mungu lililo wazi kwa kulitafsiri kama atakavyo mwenyewe. Mungu aliwaambia ni sharti kwanza waondoe hayo machukizo yaliyo kati yao. Unadhani ni kwa nini Mungu aliwaambia waondoe mapambo ya uzuri katika miili yao? Je, kwani Mungu ana tatizo gani na mapambo ya mwili? Kwa hiyo kama kweli wewe ni mzao wa Ibrahim, unakiri kuwa mbarikiwa wa baraka za Ibrahim aliyepita toka Agano la Kale kuingia baraka za Agano hili Jipya, basi ujue Popote kwenye hiyo Biblia yako palipoandikwa usi, yani USI, kaa ukijua kwamba patakuhukumu ikiwa utapapuuza. Bila shaka utadai kuwa hilo andiko lipo katika Agano la Kale, sawa. Lakini je, kwa nini bado unategemea baraka za Ibrahimu ambazo zipo katika Agano lile lile la Kale? Kama unaweza kudai baraka zilizo katika Agano la Kale, basi Torati inakuhusu pia. Kama kweli unaitaka mbingu, lazima utii neno lote la Mungu. Sababu kwa nini Mungu hatuangamizi japo tunakuwa na shingo ngumu hata leo ni kuwa Mungu hatembei nasi wenyewe leo. Yesu Kristo ndiye aliyechukua nafasi na kisha Roho Mtakatifu. Tuko katika kipindi cha neema. Usiwe na wasiwasi, radi haitakupiga na kukuua, moto hautashuka na kukuteketeza. Lakini ukumbuke kwamba kuna siku inakuja utakufa na heleni zako masikioni. Unaweza kuvaa kama sanamu kwa machukizo katika namna inayofanya ghadhabu ya Mungu iwake. Ukifa ujue utakuwa na mwonekano ule ule. Na hicho ndicho pia kinaamsha ghadhabu ya Mungu katika kitabu cha Kutoka 33 tulichokisoma hapo juu, ambapo Mungu nusura awaangamize wana Israeli. Kwa hiyo nataka ujue, ukiwa mvaaji wa vyombo vya uzuri hapa duniani, haitazuia maombi yako yasijibiwe. Unaweza hata kufanya miujiza ukiwa umevaa hizo nywele zako bandia. Bado Roho Mtakatifu anaweza kusema na wewe. Bado unaweza kunena kwa lugha na hata kutoa unabii. Hii ni kwa sababu upo katika kipindi cha neema, lakini nakuhakikishia utakapokufa na kusimama mbele za Mungu ukiwa na hayo machukizo, na kuambia hakuna hata nukta moja ya neno la Mungu inayoweza kutanguka bila kutimia. Unaweza kuamua kubishana na mimi, lakini hakikisha haubishani na neno la Mungu. Unaweza kubishana na mimi maana mimi ni binadamu tu, naweza kuongopa, lakini Biblia haiwezi kuongopa. Naweza kukudanganya maana mimi ni binadamu katika mwili wa nyama, lakini Mungu hakika hawezi kukudanganya. Si mwanadamu yeyote yule ati. Ninanukuu haya maandiko kutoka katika Biblia, si maneno yangu. Naamini kilichoandikwa kwenye hii Biblia ndicho kilichoandikwa kwenye hiyo Biblia yako vile vile. Kama hauamini haya maneno ya Biblia katika hili toleo la Biblia yangu, je, hilo toleo la Biblia yako linasemaje? Huu ujumbe wangu ni kwa ajili ya watu wanaoitaka mbingu kweli. Huu ujumbe si kwa ajili ya watu wanaoenda kanisani kwa ajili ya kutafuta utajiri wa dunia hii. Huu ujumbe si kwa ajili ya wale wanaotafuta upako wa miujiza. Huu ujumbe si kwa ajili ya watu wanaofungua makanisa kama miradi ya kujipatia masilahi binafsi. Mchungaji yoyote anayefungua kanisa kama biashara hata uchukua huu ushuhuda. Mchungaji yeyote anayefungua kanisa kwa minajili ya kuteka watu nyara katika ufalme wa giza hata uchukua huu ushuhuda. Lakini kama ukimwona mchungaji yeyote au mtu wa Mungu yeyote mwenye lengo la kuwaongoza watu kuingia mbinguni, watu wanaotumainia unyakuo, hata kama wasipouchukua huu ushuhuda wangu, lakini watalichukua neno la Mungu lililo hai. Hata pengine ikiwa mimi nadanganya, je, Biblia yako nayo inakudanganya? Kwa hiyo basi unaweza kuchagua kutoniamini mimi, lakini iamini Biblia yako na uifuate. Hata kama usipoyaamini ninayoyasema hapa katika ushuhuda wangu, hasa nilipozungumzia hili jambo la kuvua vyombo vyenu vya uzuri. Vueni vyombo vyenu vya uzuri. Hayo siyo maneno yangu. Hayo ni maneno ya Mungu mwenyewe anayoyaongea, wala si nabii. Mungu anasema. Ikiwa Mungu anawaamuru hivi wana wa Israeli, je, wewe ni uzao wa Ibrahimu? Unadhani wale wacha Mungu wasioongezea vyombo vya urembo milini mwao ni wapuuzi? Ngoja nikwambie, kila mtu anapenda kuonekana mrembo, lakini Mungu asemapo lazima tutii. Unaweza kusema mbona hata lango la mbinguni ni la dhahabu? Ndiyo, dhahabu ya mbinguni imetumika kama ilivyokusudiwa. Dhahabu ya mbinguni haikutumika kutengeneza vinyago, yani miungu hiyo unayoiabudu.
Lakini dhahabu hapa duniani imenajisiwa na mapepo. Namna pekee inayompendeza Mungu unayoweza kuitumia dhahabu ni kutumia kama Mungu alivyokusudia itumike tangu mwanzo. Ndiyo maana Mungu anamwagiza Suleimani kujenga lile hekalu na vyombo vyake kwa kutumia dhahabu. Kwa hiyo, kama unatumia dhahabu kutengeneza madhabahu huko kanisani kwako au kujenga nyumba yako, hakuna tatizo. Kama unaitumia kutengeneza kijiko cha kulia au sahani ya kulia, hakuna tatizo. Lakini usiitumie kwenye hekalu la Mungu, yani mwili wako, kwa sababu Mungu hakuitengeneza kwa minajili hiyo. Mwili wako ni nyumba ya Mungu kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Ni takatifu. Uovu na machukizo yasionekane kwayo kamwe. Kwa hiyo mpendwa, hii ndiyo sababu unatakiwa kuwa mwangalifu. Mwili wako ni mali ya Mungu, huwezi kuutumia vyovyote vile utakavyo. Unapaswa kumpendeza Mungu na huo mwili wako. Tafadhali na kuomba utilie maanani ujumbe huu. Na sasa hebu tuendelee na ushuhuda. Na sasa naendelea kukueleza jinsi nilivyokutana na Mtume Babalola. Kwa hiyo hivi ndivyo kwenye mkutano wetu tulikuja kugundua jinsi mavazi na mapambo yanavyoangamiza roho za watu wengi jehanamu. Na tulikuwa na furaha kubwa kutoa hii ripoti, na tulikuwa tunaitumia sana hii ripoti katika ufalme wa giza. Hivyo tulipokuwa tukihitimisha mkutano wetu, tuliazimia kuwa huyu mtu anayeitwa Ayodele Babalola tunatakiwa kumshughulikia yeye na hiyo huduma yake. Kwa hiyo tulituma mawakala wengi nchini Nigeria waje kuanza kumshambulia, lakini atukuzwe Mungu, huyu mtumishi wa Mungu asingesimama siku moja madhabahuni na kusema, naachilia moto wa Yesu Kristo ukatese roho ya giza iliyopo hapa. Na hapo hawa mawakala wetu wangetiwa nguvuni na ungeona wakikiri na kumpa Kristo maisha yao. Ngoja nikwambie, huyu pepo binadamu, yani pepo aliyevaa mwili na sura ya binadamu, akisali sala ya toba anakufa. Lakini binadamu halisi kama amepagawa tu na pepo, akiombewa anakombolewa. Na wengi wao utawaona kuishia kuwa wainjilisti, na wengine watakuwa wachungaji, na hivyo shetani atakuwa amepoteza. Hiki ndicho kilichopelekea kuitisha mkutano mwingine ili kupata watu wenye uwezo mkubwa zaidi kufanya utafiti. Huu mkutano ulilenga kupata wataalamu watakaofanya utafiti vizuri zaidi. Na hapa ndipo waliponiibua niwe miongoni mwa wale watakaotumwa kule Nigeria kuweza kutokomeza na kukomesha kabisa mafundisho hatari katika ufalme wa giza ya huyu mtu. Unaweza kuniuliza, vipi kuhusu wanawake wengi watoto wa Mungu wanaokufa? Je, hawakuingia mbinguni? Siwezi kulijibu swali hilo, lakini ninakueleza ninachokijua. Mbali na mimi, watumishi wengi wa Mungu tangu zamani wamekuwa wakitoa ushuhuda juu ya mapambo. Wengi wamekuwa wakishuhudia kuwa katika njozi za usiku Mungu aliwatokea au Yesu aliwatokea katika njozi usiku. Wengine walichukuliwa katika maono mchana, wakaambiwa sharti waondoe na kuachana kabisa na vyombo vya uzuri katika miili yao kama wanataka mbingu. Ni watu wengi tu ambao wametoa shuhuda za namna hii kabla hata mimi sijakutana na Yesu Kristo. Hata kama usiponiamini mimi, vipi kuhusu wengine walioshuhudia mambo kama haya tangu hapo awali, hata kabla ya mimi? Unadhani hawa wote ni wapuuzi? Kwa hiyo, tafadhali usibishane na milele yako. Hata kama ukiona kuwa na kudanganya, lakini ujue kwa hakika baada ya maisha yako katika huu mwili yanafuata maisha mengine ambayo haya ni ya milele. Sasa je, milele yako utakuwa wapi? Jehanamu au katika ufalme wa Mungu? Maamuzi ya wapi utaishi milele ni sasa. Baada ya kuondoka katika huu mwili utakuwa umechelewa. Uwe radhi kuachana na chochote kitakachokuzuia kuingia mbinguni. Kama ni suala la uzuri, ni bora ukaachana na uzuri. Ni bora kuingia mbinguni sura mbaya kuliko kuwa mrembo na kulia na kusaga meno milele jehanamu. Hebu jaribu kulinganisha hizo heleni au hizo nywele zako bandia na jehanamu milele. Ujue biashara nzuri huangalia faida ukilinganisha na gharama. Kwa hiyo katika mkutano wetu ule tulipangwa kuja kufanya vita dhidi ya Afrika kwa sababu ya mtu anayeitwa Mtume Ayodele Babalola. Lakini waliponipangia hii kazi, kazi yangu ilikuwa ni kunajisi Ukristo, yaani kuingiza dunia kanisani na kulirudisha kanisa duniani. Hii ina maana kuwa kinachoendelea kule duniani ndicho kinafanywa pia kanisani, kiasi kwamba hakuna tofauti. Kazi yangu ilikuwa ni kuwapiga watu upofu kiasi kwamba wasitofautishe kati ya Debora na Delila, kwa sababu ni lazima kuwe na tofauti kati ya Debora na Delila. Lazima utamtambua Debora ukimwona, na Delila pia lazima atambulike. Lakini kanisa la leo huwezi kutofautisha kati ya kahaba na mtoto wa Mungu. Wote wana mvao mmoja. Hapana, huwezi kuiona mbingu namna hii. Lazima kuwe na tofauti kati ya nuru na giza. Maana pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hapana kabisa. Hakuna shirika kati ya hivi viwili. Hii ndiyo maana unatakiwa uwe mwangalifu kweli kweli. Usidanganyike wala usimruhusu shetani kukuhadaa. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini pia Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 18 inasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana mapatano gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa Bwana kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Mwisho wa kunukuu. Hii ina maana usiwe na kitu chochote chenye ushirika nao. Kama uvaaji wako ukiwa sawa na uvaaji wao, kama kuongea kwako kukiwa sawa na wao, hiyo inamaanisha una ushirika nao. Kwa hiyo, kwa mujibu wa hayo maandiko, lazima kuvaa kwako kuwe tofauti na wao. Lazima mtazamo wako uwe tofauti na mtazamo wa dunia. Kama hakuna kitu kinachokutofautisha na wao, inamaanisha bado upo katika dunia, haupo katika Kristo wewe. Tofauti yako na watu wengine wa dunia ndiyo inayokutambulisha wewe kuwa Mkristo. Hii ina maana kwamba kuna namna ambayo Kristo huenenda. Kama hutakuwa tofauti na dunia, hata Mungu naye hatakupokea baada ya kufa. Kuwa mwangalifu sasa. Unaweza kunitilia shaka, lakini usitilie shaka neno la Mungu. Ninayeongea hapa, ipo siku nitakufa hakika. Na wewe unayesikia ujumbe huu pia, ipo siku utakufa lazima. Lakini neno linaloongelewa hapa halitakufa. Hili neno litarudiwa tena siku ya hukumu. Hili neno ninalokuambia leo litasimama kukuhukumu. Ndiyo maana nakuonya leo ili upone. Hata kama unachukia huu ushuhuda, hata kama si ujumbe mzuri masikioni mwako, jitahadhari na hasira ya Mungu. Ukaiepuke hasira yake kwa kumtii. Ubarikiwe sana. Niliandika kipeperushi kinachosema itii amri ya mwisho. Usiposikia neno la mhubiri, usipoitii Biblia, amri ya mwisho utakayoitii ni mauti. Mauti lazima utaitii tu. Kama hutamsikia mtu yeyote akikuonya, mauti utaitii upende usipende.
Mauti itakapokuambia nipe uhai wako, hutaweza kubisha. Na kama utatii amri ya mwisho, kama utakufa katika dhambi, hiyo ina maana kuwa utakuwa umekufa milele. Hivyo amri ya mwisho ni neno la Mungu ambalo lazima ulitii. Tafadhali kuwa mwangalifu usije ukahukumiwa na huu ushuhuda baada ya kufa. Sitaki kukutisha na kueleza tu ukweli. Tuendelee na ushuhuda. Basi kama nilivyosema, kazi niliyopewa Nigeria ni kuja kunajisi Ukristo. Waliniambia nitumie mavazi kuondoa uwepo wa Mungu kanisani. Kumbuka Mungu alimwambia Yakobo kuwa wasipoondoa machukizo yaliyokuwa kati ya wana Israeli, Mungu asingeenda pamoja nao. Kuna vitu vikiwa kanisani, uwepo wa Mungu hautakuwepo. Unaweza ukanibishia kwa kusema, mbona miujiza inatendeka tu kanisani kwetu pamoja na hayo unayoyashutumu? Hata pia tunanena kwa lugha, unabii pia mbona unatolewa? Hakuna tatizo. Unajua, kuna maelfu ya miungu, hasa linapokuja suala la kusikia sauti ya maono. Unadhani maono yote hutoka kwa Mungu? Unadhani kila kitu unachokisikia kinatoka kwa Mungu? Unaposikia neno mbingu, unajua huwa kuna mbingu ngapi? Unajua kuwa yule malikia wa mbinguni huwa ana mbingu yake? Hujasoma Biblia. Je, hujasoma Biblia inasema kuwa Mungu katukuka juu sana kupita mbingu zote? Ukweli ni kwamba kuna mbingu nyingi. Ndio maana Mungu anasema mbingu na nchi za sasa zitapita. Hapa haihusishwi mbingu anayokaa mwenyewe, ila mbingu zingine ambazo zimenajisiwa na kuchafuliwa na hao wanaojiita miungu. Kwani hujasoma kuwa hata shetani hujibadili na kuwa kama malaika wa nuru? Basi jitahadhari na huyo Mungu anayezungumza nawe katika dhambi. Unaenenda katika dhambi, unavaa kama Yezebeli, unavaa kama watu wenye mapepo, na unasema eti Mungu anasema nawe. Mimi nimeishi nao kwa miaka mingi, ninajua wanavyotenda kazi. Siamini mwanamke anaweza kuvaa kama Yezebeli na bado roho wa Mungu akakaa ndani yake. Uongo. Sikuhukumu. Kama Mungu aliniokoa, bado anaweza kukuokoa ukimpatia nafasi. Unaweza kunibishia, lakini huwezi kukibishia kifo. Unaweza ukabishi sasa, lakini hutakuwa na ubishi baada ya kufa. Uwe mwangalifu kama unadhani ninaongopa, lakini mwisho wake utakuja kugundua kuwa ninachokisema ni kweli, ila bahati mbaya ni kwamba utakuwa umechelewa. Ndiyo maana unatakiwa kufikiri mara mbili mbili kabla haujaushutumu ujumbe wangu. Tuendelee. Kama nilivyokuwa nasema, hivi ndivyo nilianza kazi yangu, lakini kabla ya kuja Afrika kwa ajili ya hiyo kazi, ilinibidi niende kwa wakuu wangu ambao wamekuwako kabla yangu. Nikaulize ya kuwauliza. Wale wanaoelewa kinachoendelea katika ufalme wa giza wanaweza wakaelewa ninachokisema hapa. Nilitakiwa kumuona Malkia wa Pwani pamoja na kupata ushauri kutoka falme nyingine za giza, kunifundisha na kwa ushauri ili nisikosee, kwa sababu Afrika ni bara gumu kufanya kazi. Mawakala wengi wa giza wameangukia pua katika hili bara, na waliniahidi kama nikifanikiwa katika hiyo kazi wanayonituma Afrika, watanipandisha daraja na kuniweka katika nafasi ambayo ilibaki wazi tangu kipindi cha Kristo. Kuna mwanamke kwenye Biblia anayeitwa Maria Magdalena. Tangu Yesu alipomkomboa huyo mwanamke, nafasi yake imekuwa ngumu kuijaza. Unamjua mwanamke anayeitwa Victoria Ito? Ni Mwafrika huyu. Huyu alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa karibu sana na Shetani. Kuna wakati walitaka kumpandisha daraja kukalia hii nafasi, lakini Yesu Kristo alimkamata pia. Ndiyo hii nafasi ambayo waliniahidi endapo ningefanikiwa katika kazi walionituma Afrika. Wamekuwa wakiteua watu kujaza nafasi hii na Yesu Kristo akiwateka nyara.
Mungu akimkomboa mtu kutoka nguvu za giza, huo ni ukombozi kamili. Mtu yeyote ambaye Yesu Kristo atamkomboa kutoka kwa shetani hatarudi kwa shetani kamwe. Kama uko hapo na umesema usiwaamini hao, maana huwa wanayasalimisha maisha yao, lakini baadaye tena wanarudi kwa shetani. Hilo nakwambia halitakuwa fungu langu katika jina la Yesu Kristo. Kama wengine huwa wanaanguka na kurudi kwa mwovu tena, haimaanishi na mimi nitarudi huko. Ukiwaona wengine wamekufa, haimaanishi watangazie kifo na wengine. Naamua kuendelea kuwa hai katika Kristo. Sitarudi nyuma kamwe. Wale ambao wamejitoa kila siku kuniombea, Mungu atawawezesha pia kuingia mbinguni. Lakini mnaonihukumu, mjue Mungu hanihukumu. Nitaendelea kuishi kwa neema ya Mungu na neno la Mungu litaendelea kunitia nguvu na hatimaye nitaingia mbinguni. Kwa hiyo sikwambii unipende mimi au ujumbe wangu, lakini ninachokuomba na hapa na kusii sana, lishike sana neno la Mungu. Hilo ndio litakalo kuokoa. Ninachosema ni kwamba katika ule mkutano wetu nilipokuwa nikienda sasa kwa ushauri wao na kunifundisha, basi walinipa mambo ya msingi na jinsi nitakavyofanya. Basi waliniambia niende nikaandae mchanganuo unaoonesha nitaifanikishaje ile kazi walionituma kabla sijaenda. Katika ufalme wa giza, kabla hujaanza kufanya chochote au kabla hujasaini makubaliano yoyote, utatakiwa kwanza kuandaa mchanganuo. Na kwenye huo mchanganuo wako lazima unukuu maandiko ya Biblia ambayo utayatumia kushindana na yeyote atakayetokea kwenye mtego wako. Katika mchanganuo wangu nilitumia maandiko haya, Warumi 1:26. Inasema, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakaacha matumizi yao ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Mwisho wa kunukuu. Unaweza kusema hii ina maana gani? Inamaanisha wanawake walibadili matumizi ya asili. Kila kinachoitwa asili ni asili. Inaweza kuwa matumizi ya tendo la ndoa au hata matumizi ya sehemu za kimaumbile katika mwili wako. Mungu katika mstari wa 32 anatoa hukumu anaposema, ambao wakijua sana hukumu ya Mungu ya haki, ya kwamba wayatendao hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao hayo. Mwisho wa kunukuu. Japokuwa hii mistari inajumuisha dhambi nyingi tu, lakini mimi nilitumia tu kwa kile nilichokilenga, yaani wale wanaobadili asili kwa namna isiyo asili, kama ni matumizi ya tendo la ndoa au hata uvaaji. Cha msingi ni kwamba endapo utabadili matumizi ya asili kwenda matumizi yasiyo ya asili. Biblia inasema wewe unayefanya hivi umestahili kifo. Lakini si hivyo tu, Biblia inasema si tu kwamba wayafanya hayo, lakini pia wanakubaliana nao wayafanyao. Huu mstari unazungumzia watu wasemao wameokoka, hawatengenezi nywele kwa mfano, lakini wanamiliki saluni. Ukisema wewe hufanyi au hutumii kitu fulani, lakini unawafanyia au kuwapa watu wengine, ujue upo katika hukumu hiyo hiyo. Hii ndiyo maana unaposema wewe hujihusishi na mambo fulani kwa sababu umeokoka, unapaswa kuyachukia na kujiepusha nayo kikamilifu. Kwa hiyo, hii ndiyo nukuu kuu ya Biblia niliyoitumia katika mchanganuo wangu pamoja na nukuu zingine kama hiyo katika Biblia. Na mchanganuo wangu waliukubali na hivyo wakanipa mkataba. Na nilipoanza kazi sasa kuunajisi Ukristo, nilianza kwa kuanzisha makanisa batili, kwa sababu mahali ambapo hakuna batili huwezi ukaitambua na kuithamini halisi. Tunahitaji kuanzisha batili ili ile halisi ijue na kuthamini inachokifanya. Hivyo tulihitaji kuanzisha makanisa batili, na kabla hatujaanzisha makanisa batili, Tunatakiwa kuwa na watumishi wa Mungu batili. Sasa huwa kuna watumishi wa kweli wa Mungu. Hawa wanaweza kuitisha mikutano ya maombi kinyume na uwepo wa hawa watumishi batili kwamba wafe. Watumishi wa Mungu wa kweli mnaosikia ujumbe huu, mimi sikubaliani na hii namna ya maombi eti wafe. Sawa, Mungu anaweza kuyajibu hayo maombi, lakini si katika namna mnayotaka ninyi wafe. Acha nikupe siri moja. Shetani na mashetani ni welevu, lakini hawana nguvu. Roho Mtakatifu hutufanya welevu zaidi yao endapo tukilitii neno la Mungu. Lakini kama ukiishia katika ukaidi na dhambi, wewe unakuwa mpuuzi tu. Acha nikwambie ukweli. Shetani kwa asili hana nguvu na huo uwezo wa kufanya miujiza anayofanya, ila hutumia vipawa kutoka mbinguni wanavyopatiwa watumishi wa kweli wa Mungu, ambao shetani huwa anawapokonya hawa watumishi wa Mungu kwa njia ya tendo la ndoa katika uzinifu. Hivi vipawa wakisha vipokonya huwa vinatunzwa katika hazina yao, na hivi ndivyo huwa wanawapa mawakala wao ambao wanawatumia kama watumishi wa Mungu wa uongo. Hii ndiyo sababu utaona hata hawa watumishi wa uongo wa Mungu nao wanafanya miujiza ambayo haina tofauti na ile inayofanywa na watumishi wa kweli wa Mungu, au kama aliyoifanya Yesu mwenyewe. Ndiyo maana unapowaapiza hawadhuriki na chochote, kwa sababu wao pia wanatumia kipawa kile kile cha Mungu kama unachotumia wewe, mtoto halisi wa Mungu, lakini wao wanatumia kinyume cha Mungu. Kama nilivyosema, shetani hana kipawa chochote, lakini hivi vipawa huvipataje? Ngoja nikueleze jinsi ambavyo anavipata. Tuna wanawake mawakala wa shetani. Unajua, hawa watumishi wa Mungu huwa wamejaa vipawa vya Mungu ndani yao. Basi huwatuma mawakala wetu kwa hawa watumishi wa Mungu kwenda kuwatongoza. Tunaweza kuwatuma hata kanisani kama watumishi au wafadhili kanisani. Kwa hiyo watakuwa karibu sana na mchungaji. Watajifanya wema mno na wanyenyekevu kwa mchungaji kiasi kwamba mchungaji atawaamini mno. Unajua, mtu akiwa mwema utamjua kupitia matendo yake. Utawaona wanajitolea kwa ajili ya Injili na huduma zingine mbalimbali za kanisa. Na kwa namna hii lazima watakuwa wamejifanyia njia nzuri kuwa karibu na mchungaji. Na ikisha kuwa hivi, ndipo sasa tunaweza kuwatumia. Kwa hiyo tunaweza kutumia nafasi hii kuwatongoza. Ikitokea mchungaji au mtumishi wa Mungu akafanya kosa kukubali kuingia katika mahusiano ya kimapenzi na hatimaye kuanguka naye katika ngono, huwa tunafanya hivi.